Katika muda wa takriban juma moja lililopita, watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Al Shabaab waliwashambulia maafisa wa polisi waliokuwa wakisindikiza basi kati ya Mandera na Wajir. Katika kisa hicho, maafisa watano wa polisi walipoteza maisha yao. Siku 10 baadaye, katika kile kinachoshukiwa kuwa shambulizi lingine la wanamgambo hao, mabasi mawili ya abiria ya kampuni za Tawakal na E-coach yaliyokuwa safarini kutoka hapa Nairobi hadi Mandera yameshambuliwa mapema leo. Duru zilisema shambulizi hilo lilisababisha vifo vya watu sita, akiwa polisi mmoja wa akiba na dereva wa basi moja, huku abiria kadha wakipata majeraha ya risasi. Dereva wa basi la pili alifaulu kuliondoa mahala hapo kwa kasi na sasa liko katika kituo kimoja cha polisi huko Mandera. Kamishna wa kaunti ya Mandera, Frederick Shisha, alidokeza kuwa msako mkali umezinduliwa dhidi ya wahusika. Kaunti ya Mandera imeshuhudia mashambulizi kadha ya kundi la Al Shabaab ambayo yamesababisha vifo vya raia na maafisa kadha wa usalama. Eric Biegon nikiripotia Darubini ya Channel 1.